Okay bana, Hashmit pamoja na Imra wanaamua sasa kumpa ulevi wa kutosha bwana mkubwa Osman Bey ambaye ndio atakwenda kuwa baba wa kambo wa Hashmit. Hasa katika story moja mbili na tatu hivyo wanapiga story wenyewe, bwana mkubwa Osman Bey alikuwa anapewa mvinyo wa kwenda ni pombe za kutosha. Kitendo kile kilifanya mamake na Hashmit aangalie chini. Nyinyi mko sawa? Akamwambia sisi tuko sawa tu mama, hamna shida. Yaani wewe mama kaa tu kwa hamna shida. Mwa, kipenzi changu wewe usijali, kila kitu kitakwenda sawa. Huyu bwana mkubwa Imra kazi yake ni kusikiliza maagizo ya Hashmit, akimwambia mimina kwenye glass, anamiminia bwana mkubwa Osman Bey mvinyo. Osman Bey kapewa mvinyo, mwisho wa siku akazima. Kitendo cha kuzima tu, jambo la hawa washikaji wawili likafanikiwa. Sasa jambo lilikuwa limebaki hapo ni kumtoa ili ashindwe kumuona mama yake na Hashmit. Sasa mama yake na Hashmit akatokea, ambia nyinyi kulikoni, amezima, siliwakatalia msimpe huyo pombe, siliwaambia. Sasa bwana mkubwa Hashmit akapata wazo na kumwambia mwanangu Imra mshike, mimi nakuja sasa hivi. Hasa kwa upande wa pili, bibi Bahari alimsikia mama yake akisema anataka tiketi za ndege wasafiri. Akamuuliza mama, tunaelekea wapi? Mama mtu akamwambia mwanangu, tunaelekea Berlin kwa ajili ya kufanyiwa upasuaji, lakini usijali, Yusufu naye atakuja. Ambia imewezekanaje Yusufu kuja? Ambia hivi, nimeweza kugundua kwamba Zelia ampendi kabisa Yusufu. Kwa hiyo mwanangu, wewe jiandae kwa safari ili tuweze kufanyikisha jambo letu mwanangu, kila kitu kitakwenda sawa, hakuna mtu yoyote ataweza kutuingilia. Bibi Bahari kusikia vile alifurahia kinoma noma na kumwambia mama nakupenda sana. Hasa kwa upande wa pili, bwana mkubwa Vahab ameingia kwenye 18 za wanaume, ameweza kuwaonesha ni wapi mzigo ulipo. Ni kwenye moja ya godown fulani vikali sana. Bwana mkubwa Vahab mwenyewe akiwa chini ya ulinzi mkali aliingiza password na kuwaruhusu watu waingie ndani ya lile godown alikuwa ameficha mizigo. Akamwambia jamani, angalieni kama ni mzigo wenyewe. Kweli bwana wauni akaangalia mzigo ulikuwa ni wenyewe. Mzigo wenyewe bwana ulikuwa ni mzigo wa silaha nzito, silaha nzito sana za kivita. Bwana mkubwa ambia na kuonea huruma sana. Kumbe naye Devran alipata kujua ni wapi baba yake alipo, lakini ghafla alipata kupigwa simu na mama yake, akamwambia mwanangu, baba yako simuoni. Ila Mesut akamwambia Devran, kuna kitu hakipo sawa, mbona mlango uko wazi? Hata kwa upande wa pili hawa akiwa anapata chakula cha usiku bana, huyu bibi alitaka kumwambia mama yake jambo, ila bwana mkubwa Yavuzi alimwambia shh, usiseme chochote. Mama mtu akamwambia mwanangu, sema ni nini unachotaka kuniambia. Ila ghafla mlango ulipata kugongwa, kulikuwa kuna wageni. Yavuzi akaona basi bidi nikafungulia hao wageni nijue na kina nani. Kufungua wale wageni walikuwa ni wakina Jemo, Zelia, Fidan, Samit pamoja na Bali. Wale wote walifika pale kwa ajili ya kwenda kumuona mama yao. Bibi Aziza akapokea na kumwambia karibuni ndani. Akamwambia tafadhali nakuomba uwaruhusu waingie ndani. Mama mtu naye alikuwa anaangalia kama ataingia ndani. Bwana mkubwa Devran huku anakiwasha kinoma noma kwenye lile godown, yani mtafute mtafute kweli kweli. Aras akamwamuru yule Beidi mfanyakazi wake amshambulie bwana mkubwa Vahab, lakini Vahab alijitetea na kwenda kumshambulia mmoja wale watu ambao walikuwa wanamzidiana na bwana mkubwa Devran, lakini kufika pale naye akashambuliwa, ikawa mwisho wake, yani akawekwa chini. Mzee Vahab akataka kukata roho, ila bwana mkubwa Devran akanalia akimwambia baba, baba tafadhali usiondoke baba, usife, hapana baba, baba usife. Bwana mkubwa ni machozi, mzee Vahab anataka kufa. Huko nako mama mtu anakubali kuondoka na watoto zake. Je, Yavuzi atamkubalia?